Kuna taarifa ambazo zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii na sababu ambazo ameziweka wazi Askofu Gwajima kuhusiana na hali halisi ya kisiasa, lakini pia kwa nini hajachukua fomu ya kugombea ubunge tena kule Kawe. Hii ni taarifa ambayo imetoka jana Julai 29, 2025. Askofu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima anayejulikana kwa jina la Josephat Gwajima amevunja ukimya juu ya sababu zilizopelekea asigombee tena ubunge kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Ikumbukwe kwamba Askofu Gwajima ni mbunge mstaafu wa jimbo la Kawe lililopo mkoani Dar es Salaam, na inaelezwa kwamba huyu ni moja kati ya viongozi waliofanya mambo makubwa sana ndani ya miaka 5 ambayo alikuwa madarakani. Gwajima alikuwa anapigiwa hesabu za juu sana kwamba atagombea ubunge mwaka huu, lakini mambo yamekuwa tofauti sana, kwani kiongozi huyu hajaingia kwenye kinyang'anyiro chochote cha kugombea nafasi hiyo ya ubunge. Katika kuhakikisha kwamba anawatoa hofu wafuasi wake, Gwajima ameibuka na taarifa nzito inayoeleza sababu ambazo zimemfanya asite kutia nia tena katika jimbo la Kawe kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Gazeti la Mwananchi la siku ya leo Jumatano tarehe 28 Julai limeweka wazi kwamba Gwajima alisema kwamba hajakataa kugombea tena ubunge katika jimbo la Kawe kwa sababu anakipenda sana cheo chake cha kuwa askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima. Gwajima ameachana na mpango wa kugombea tena nafasi ya ubunge kwa sababu anaipenda sana kazi yake ya kuhubiri Injili akiwa kama askofu. Pengine huu utakuwa ndio mwisho wake kwenye masuala ya siasa. Kabla ya Gwajima kufanya maamuzi haya magumu, kulitokea jambo moja zito sana la kufungiwa kwa makanisa yake, na sababu kubwa ilikuwa ni yeye kuchanganya mambo ya dini na siasa. Askofu Gwajima pengine amejifunza kutokana na makosa na ndio maana amechagua kubaki na masuala ya kuhubiri dini pekee na kuamua kuachana na masuala ya kisiasa. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimekusogezea kuhusiana na Askofu Gwajima kuweka mbali kabisa masuala ya kisiasa. Hii ni A Digital, endelea kutufuatilia katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital.